Ya Lokichogio kule ambako yale mazishi ya wanafunzi 7 waliouawa kwa kupigwa risasi katika shule ya upili ya Lokichogio wikendi iliyopita yanatarajiwa kufanyika Jumamosi hii, huku hali ya taharuki ikiwa imetanda eneo hilo la mpakani. Mwanahabari Lofty Matambo anatuelezea zaidi, wakati usalama katika mpaka wa Kenya na Sudan ya Kusini ukiwa bado ni swala nyeti.
Wazazi wa shule Lokichogio iliyoko takriban kilomita 1 kutoka mpaka wa Sudan Kusini na Kenya walifanya mkao hapo jana na viongozi wa kaunti ya Turkana ili kupanga mazishi ya watoto wao hao sita waliopoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki juma lililopita. Serikali ya kaunti ya Turkana ikipanga kutumia shilingi 400,000 kugharamia mazishi hayo. Seneta Maliki Ekal akiongoza mkao huo. Taharuki bado iko juu mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini, huku viongozi wakitafakari kuvuka mpaka kwa minajili ya kukutana na wazee wenzao wa Sudan Kusini kufanya mazungumzo ya amani. Wazazi sasa wanaiomba serikali kuimarisha usalama kwa kuwaongezea maafisa wa kushika doria mpakani. Jamaa hawa wanakumbuka fika jinsi wanafunzi wao hao sita miongoni mwa watu saba akiwemo mlinzi walivyouawa kwa kupigwa risasi alfajiri saa 10 wikendi iliyopita na mshukiwa aliyetambuliwa kuwa Abraham Lochor aliyesemekana kutokea nchi jirani ya Sudan Kusini. Baadaye mshukiwa huyo alifumaniwa na wakazi walioghadhabika na kumpiga hadi kumuua. Lochar anasemekana kuwa askari nchini Sudan Kusini kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Lokichogio. Mshukiwa anasemekana kulipiza kisasi cha kufukuzwa shule kupitia mauaji hayo. Kwa sasa huku kijiji hiki cha Lokichogio kikijiandaa kutoa buriani kwa wapendwa wao, wengi hapa bado wanaishi kwa hofu wakikumbuka unyama wa wana wao.